Islamic community. Islamic community. Unaanza kutengeneza jamii ya Kiislamu kwa kupitia koo hizo. Unaanza kutengeneza ule umoja wa Kiislamu kwa kupitia koo hizo. Unaanza kutengeneza muungano wa Kiislamu kupitia koo hizo. Unaanza kutengeneza roho taawuni baina almuslimina kupitia koo hizo, ile roho ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kupitia nini? Koo hizo. Sisi tumeelewana vizuri? Unaweza ukaona ibada hii ilivyokubwa kwa kiasi gani. Na leo watu wengi hawatambui hiki kitu, hudhani kwamba wamekuja hapa ni kwa ajili tu labda tupige zetu dufu tufurahi, alafu tukanyage mpunga tuondoke, si ndio? Na kuna wengine hudhani kwamba muda unachelewa na hutaka kuwapangia mashehe kwamba shehe, muda bwana, lakini kwenye shughuli yako haupangi muda. Tumefahamiana? Watu wakija kwenye shughuli yako hauwapangii muda, lakini wewe ukienda kwenye shughuli ya watu unataka ujifanye una nini? Una haraka, kwa maana waache walichofuata wakufate wewe. Sisi tupo katika ibada. Kama vile leo mwanasiasa anawakalisha watu masaa matatu wamesimama wima na hakuna anayelalamika. Ukija kwetu kuwa mpole. Tumefahamiana vizuri? Tena juani. Sasa ukija kwetu kuwa mpole, usitupangie. Sisi tunajua tuko katika ibada na tukija tuko kwenye kazi, kama vile ambavyo wewe ukiwa kwenye majukwaa yako uko wapi? Uko kazini. Tumefahamiana vizuri? Sasa kuna kitu kimoja, heshima ya mume na heshima ya mke inalindwa. Tumefahamiana vizuri? Heshima ya mke na heshima ya mume inalindwa. Inalindwa na nini? Inalindwa na upendo. Sawa? Inalindwa na nini? Na upendo. Kama hakuna upendo, wewe utabakia kuwa ni mwanamume na yule atabakia kuwa nani? Mwanamke. Na hata usulubu wa Qur'an ulivyokuja ulitamka neno zauju, hakuna neno zaujatu, si ndivyo? Ulitamka neno nini? Zauju, kumaanisha kwamba hiya alhishmatu allati biha yashtariku baina dhakarin wa untha, kwamba ni heshima ambayo kwayo anashirikiana aliyeoa na aliyeolewa. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana Qur'ani ilivyokuja ikataja neno wingi zauja, si ndivyo? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, jamu zauju, ni wingi wa neno nini? Zauju, heshima ya zauju. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddata wa rahma. Pakiwa hakuna sakina hakuna upendo, si ndivyo? Pakiwa hakuna upendo hakuna nini? Hakuna rahma. Yaani moja kati ya hizi sifa zikiondoka tu, wewe utabakia kuwa ni mwanamume na huyu atabakia kuwa ni nani? Wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut. Na Mwenyezi Mungu akapigia mfano kwa wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu, mwanamke wa Nuhu na mwanamke wa nani? Ilitakiwa ije zauju Nuh wa zauju Lut, wapate ile heshima, lakini mmoja alikuwa ni mwaminio na mmoja ni kafiri. Pakawa hakuna sakina, hakuna upendo. Huyu akabakia kuwa ni mwanamke na huyu akatambulika kama nani? Kama mwanaume. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ukilinda mambo haya utafanikiwa, na mambo haya.